Kupata A, na kwa mujibu wa mwenyekiti alisema anahitaji kuwapongeza japo kwa kidogo, lakini hata kama ni kidogo, wanasema asiyeshukuru kwa kidogo, hata kama kikiwa kikubwa anaweza sishukuru. Somo la uraia na maadili yuko Mwalimu Felix Rafael. Somo la sayansi na teknolojia ni Mwalimu Dennis Alex Rubanguka kutoka shule ya msingi Nyachenda. Somo la hisabati ni Mwalimu Msiba Maregesi kutoka shule ya msingi Nyachenda. Somo la maarifa ya jamii ni Mwalimu Elisha Bigingo kutoka shule ya msingi Nyachenda. Huyu hayupo, atawakilishwa na mwalimu mkuu. Somo la Kiswahili ni Mwalimu Kasian Masabo kutoka shule ya msingi Nyachenda. Somo la sayansi na teknolojia pia ni Mwalimu Elizabeth J. Ndugusa kutoka shule ya msingi Nyakasanga. Awakilishwe. Somo la maarifa ya jamii Mwalimu Jordan A. Mwajeka kutoka shule ya msingi Nyakasanga. Somo la Kiingereza Mwalimu Gabriel Gunda kutoka shule ya msingi Nyakasanga. Somo la Kiswahili Mwalimu Maisha Isongo Samson kutoka shule ya msingi Nyakasanga. Somo la uraia na maadili Mwalimu Samuel Manyaga kutoka shule ya msingi Nyakerera.
Somo la sayansi na teknolojia, Mwalimu Jared Bigingo kutoka shule ya msingi Nyakerera. Somo la Kiswahili, Mwalimu Manna Bilema kutoka shule ya msingi Nyakerera. Mwakilishwa na mwalimu mkuu. Somo la uraia na maadili, Mwalimu Pili Lutamla kutoka shule ya msingi Mwali. Karibu. Mwakilishwa na mwalimu mkuu. Somo la Kiswahili, Mwalimu Jonathan Kaseswa kutoka shule ya msingi Mwali.
Nyachenda hoye!
Tukio hili nalipongeza sana kwa sababu ni tukio ambalo ni la kuwapongeza walimu wetu, na kweli wamefanya kazi nzuri, wamefaulisha watoto inavyopaswa, na imeonekana kabisa wamekuwa na hamasa. Kwa hiyo ni njia moja ya kuwahamasisha ili mwakani wafanye vizuri zaidi.
Kwani tukio hili hapa kwenye kata hii ni la mara ya ngapi wewe ambavyo naweza kusema?
Kwa kweli chama kufanya hivyo ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tunampongeza mwenyekiti wa chama aliyopo wa kata kwa kuliona hilo, kwa kweli muono ni mzuri na nafikiri inaweza ikatusaidia kupiga hatua zaidi.
Labda kitu ambacho naweza kuzungumza, maana wewe kulingana na shule mbili zote Nyakasanda na Nyachenda zote ziko kwako, nini ambacho naweza kuzungumza juu ya changamoto?
Changamoto zilizobaki zipo kwa sababu kuna shida ya vyoo hasa shule ya msingi Nyachenda, lakini bado Nyakasanda kuna shida ya madarasa. Hivyo ni vitu ambavyo vinahitajika vitatuliwe kwa sababu watoto wanapata shida kujisaidia, wanasafiri umbali mrefu kutoka shuleni kukimbia kutafuta mahali pa kujihifadhi. Lakini hili niseme serikali iko kwenye juhudi, hasa serikali ya kijiji, kuhakikisha vyoo vimetengenezwa viko sawa, hasa baada ya kuwa tumeshapata chanzo cha mapato kwa kuuza viwanja vya pale sokoni. Niseme si muda mrefu kazi hiyo ya ujenzi wa vyoo na madarasa kumalizia itaanza. Ushauri naweza kuutoa niseme tu wananchi wa Nyachenda kwa jumla tushikamane, tuondoe mipasuko, tuondoe makundi, tuondoe vurugu za kisiasa, tushikamane, tujenge shule zetu, tujenge kijiji chetu, kwa sababu ni kwa ajili ya maendeleo yetu wote.
Mimi nafikiri namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kilichofanyika katika kata ya Nyachenda ambacho Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata ya Nyachenda wameweza kufanya kwa ajili ya walimu, kuwapa motisha walimu baada ya kuwa wamefanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2020-2023. Kwa kweli ni jambo la kuigwa na sisi limetupa hamasa kama walimu, na tumeahidi kwamba tutachapa kazi na ishara mwakani tunatarajia matokeo yatakuwa mazuri zaidi ya haya. Kwa kweli
Ni nini siri ya mafanikio? Tunaona kabisa kwamba ushindi kwa kipindi hiki umekuwa mzuri tofauti na nyuma. We kama mwalimu mkuu wa shule ya Nyachenda, ni kipi ambacho naweza kuzungumza haidhuru wazazi wakapata kujifunza na basi na wasikilizaji wote wa chaneli hiyo wakapata kujifunza, ni kipi ambacho naweza kuzungumza?
Asante mwandishi wa habari. Mimi nafikiri kikubwa, mimi katika mazingira haya ni mgeni, lakini baada ya kuwa afisa elimu amefanya mabadiliko kidogo kwenye shule zake hizi mbili, hususan shule ya Nyachenda na Nyakasanda, kwa kweli imeweza kusaidia sana kupata matokeo mazuri kwenye ngazi ya kata, baada ya kuwa tumefika na sisi tukaongeza joto, walimu waliokuwepo tukashirikiana, tukaamua kwamba sasa tunao wajibu wa kufanya jambo fulani kwa ajili ya matokeo ya kata yetu.
Changamoto ambazo naweza kuzungumza.
Changamoto kubwa ambayo imekuwa ni kilio ni kwa mfano mimi shule yangu ni vyoo vya wanafunzi. Kwa kweli kimekuwa kilio kikubwa ambacho nafikiri dunia nzima inajua. Kwa kweli tunaomba serikali Iweze kutusaidia katika changamoto ya vyoo ili tuweze kufanya kazi katika mazingira ambayo yatatuwezesha kupata matokeo mazuri.
Majina yangu naitwa Henoki Mduga Fares, ni afisa elimu kata wa kata ya Nyachenda.
Ndio, nini siri ya mafanikio? Tunaona kwamba kata yako tayari sasa imetoka sehemu ambayo ilikuwa ni mbovu kabisa na ikaingia kwenye ushindi ambao ni mzuri zaidi. Nini siri ya mafanikio?
Asante. Siri ya mafanikio katika matokeo haya ambayo kimsingi yameboreshwa, yamepanda kiufaulu ukilinganisha na mwaka jana, siri kubwa ni ushirikiano. Kwa maana kwamba walimu walikubali kufanya kazi kwa bidii wakishirikiana na viongozi wao, lakini pia ushirikiano wa viongozi na wadau mbalimbali wa chama na serikali, viongozi wa dini katika kuhamasisha masuala mbalimbali. Kwa mfano utoaji wa vyakula mashuleni, wamekuwa mstari wa mbele wakitusaidia kuhamasisha wananchi ili kuweza kuhakikisha kwamba basi watoto wanapata chakula shuleni. Kwa hiyo ni muunganiko wa sababu mbalimbali ambazo zimefanya matokeo yaweze kupanda kiufaulu.
Lakini je, kwa maelezo yako labda kwa mwaka huu ulitarajia kwamba haya matokeo yatatoka hivi au la?
Hayo tuliyatarajia kwa sababu ya ushirikiano ambao ulikuwepo, lakini pia namna ambavyo tumehamasishwa na maafisa elimu katika ziara zao za ufuatiliaji, kwa tuliamini kwamba matokeo yangeweza kupanda kwa kiasi hiki.
Lakini tunasikia kwamba afisa elimu wa wilaya hii ya Kasulu aliweza kufanya mabadiliko. Je, hiki nacho kikoje kwamba walimu baadhi waende huku wengine huku?
Mabadiliko aliyafanya, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kurithishana uzoefu au kupeana uzoefu ili kutoka mwalimu kutoka shule moja aende shule nyingine kwa ajili ya kuonesha uzoefu wa shule zingine walivyokuwa wakifanya vizuri, ili waweze kufundisha au kuelekeza wengine namna kuweza kufanya vizuri au katika habari ya kufundishana ujifunzaji ili watoto waweze kufanya vizuri kitaaluma.
Ushauri unaoweza kutoa?
Ushauri unaoweza kutoa ni walimu kuendelea kujituma, lakini pia wadau mbalimbali wa elimu waweze kutunga mkono kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi, haturudi nyuma katika habari ya matokeo.
Labda changamoto ambazo unaweza kuzungumza ni changamoto gani hususan, maana kwa muda wote wa mwaka mzima na mpaka ufaulu na kuwa hivi, pengine kuna changamoto ambazo zilikuwa, changamoto gani ambazo unaweza kuzungumza?
Baadhi ya changamoto zipo kama vile ushirikiano ambao wakati mwingine unakuwa sio mzuri kwa baadhi ya wazazi, lakini pia changamoto za baadhi ya watu kutoitikia tunapokuwa tunaita, tunapokuwa tuna mambo ya kuwashirikisha, hasa tukizungumzia mustakabali wa maendeleo ya kielimu.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote, pamoja na kwamba tulikuwa na hali mbaya sana, lakini tukaweza kutambua kwamba ni wapi ambapo shule yetu iliteleza mpaka ikaweza kuwa ya mwisho kwa upande wa darasa la 7 na la 4 kwa mwaka jana. Baada ya kutambua hayo yote, tukaweza kukaa chini na kutafakari kwa kina, tukaamua kushirikiana kwa kasi sana, tukaamua kuweka muda wa ziada kwa ajili ya kufundisha watoto, na tukania kitu kilicho kimoja kwamba kuanzia sasa si tunafuta sifuri shuleni kwetu na tunahitaji kuingia kwenye 10 bora kutoka mwisho, na hatimaye Mungu mwema tumefanikiwa kuingia kweli kama shule yangu ya Nyakasanda.
Labda unajua ukiwa mwalimu mkuu kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kujitokeza, labda mnavyoishi na walimu wenzako nini kufanya hii shughuli napo ikoje?
Nashukuru Mungu, ni kweli ukiwa kiongozi kwanza lazima ujue kwamba unaishi na watu ambao ni watu wazima na wana huruka tofauti. Hivyo kwa kutambua hilo, unatakiwa ukubali kwamba wewe kama kiongozi pia ni binadamu, unaweza ukakosea na walimu wako wanaweza kukosea. Kwa cha msingi pale ambapo wote tunaona hatujaenda sawa ni kukaa chini na kusuluhisha, lakini jambo kuu lililosababisha haya matokeo ni ushirikishwaji, kwa maana kiongozi yeyote akiendekeza ushirikishwaji, walimu watatambua hata pale ambapo wataona kama kuna jambo huenda lilikuwepo lilikuwa halifanyiwi kazi, pale ambapo unalipeleka mezani wote wanalijadili, kumbe linaleta matokeo chanya kwa ajili ya mafanikio ya taasisi kwa jumla.
Changamoto ambazo unaweza kuzungumza mpaka sasa labda ambazo umeshakumbana nazo hadi kufikia ufaulu huo ni changamoto gani?
Changamoto kubwa naweza kusema ni pale ambapo watoto nikagundua kwamba miaka miwili ya nyuma ufundishaji wake ulikuwa hauna ufanisi. Lakini ulitokana na nini? Ulitokana na migogoro ambayo siwezi kuielezea, japo kweli nilikuta. Sasa kwa misingi hiyo, wazazi walikuwa wamekariri kwamba ile shule haiwezekani. Kwa hata Pale tunapochukua hatua za kinidhamu zaidi kwa ajili ya mafanikio ya matokeo mazuri, wazazi walikuwa na react sana, lakini baadaye hiyo kero nilikuwa naweza kuwashirikisha viongozi, tunashirikiana na walimu, tukaweza kutatua mpaka wazazi wakaweza kutuelewa kwamba sasa hatujaja kwa ajili ya yale yaliyopita, bali niliomba kuanzia pale ambapo shule nilikuta.
Mpaka sasa wazazi wanaendelea kuleta wanafunzi kwenye shule yako au la?
Saizi naweza kusema uandikishaji umekuwa wa kasi sana, mpaka na mimi sasa naanza kuwatishia kwamba sitaki mtu ahamie shuleni kwetu, waliopo wanatutosha.
Tunatambua kwamba tayari sasa kwa shule hizi za kata, kwenye kata hii umekuwa nafasi ya kwanza. Nini unajisikiaje moyoni na unaweza kuzungumzaje juu ya shule hizi ambazo umezibwaga chini, hizi shule za kata hii, wewe kama mkuu wa shule hiyo?
Kwanza kabisa nina furaha ambayo siwezi kuielezea, hasa pale ambapo nikurejesha kwa nyuma kwamba nilipokabidhiwa ile shule nikasema kwanza wamenionea, haiwezekani mimi wanifananishe na sifuri. Lakini hiyo ikanitia moyo kwamba siwezi kutembelea nyota ya mtu, kumbe matokeo yanaweza katengenezwa na sisi. Pale ambapo hiyo ndo shule ambayo walisema inawaangusha kikata hasa kiwilaya, nikasema sasa walimu tunaanzia yasiyowezekana tufanye yawezekane. Sasa kuwaburuza hawa wanaume watatu nikiwa kama mwanamke najisikia fahari sana, lakini pia kuingia kwenye 10 bora kiwilaya tunajisikia raha sana. Imetutia nguvu na wivu zaidi kiasi kwamba kwa mikakati tuliyoiweka wajipange kwa mwakani, ila kuiangusha Nyakasanda bado sana.
Asante sana. Na ushauri unaweza kutoa ushauri gani kwa wazazi, walimu wenzako na jamii inayokuzunguka?
Ushauri pekee ambao naweza nikautoa kwa wazazi pamoja na jamii inayotuzunguka, naomba waendelee kutupa ushirikiano, kwa sababu sisi ni walimu, tumesomea taaluma ya ualimu. Pale ambapo tunamwadhibu mtoto, wajue kwamba tunaadhibu kama mama, kama baba, kwa maana sisi ni walezi na isitoshe wenyewe tuna watoto. Kwa wakitupa ushirikiano wa dhati kwa ile mikakati tuliyoiweka, naamini tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hivi tulivyofanya.
Jina langu naitwa Stanwell Joshua Manyaga, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyakerera iliyopo kata ya Nyachenda.
Ndio, tunaona kabisa kwamba kwa siku ya leo tayari sasa kuna zawadi mbalimbali ambazo tayari na mko mahali hapa. Je, ninyi kama walimu mnajisikiaje?
Kwa upande wa walimu nadhani tunajisikia vizuri kwa sababu tayari tunaendelea kupewa nguvu na hamasa zaidi kwa kufanya kazi zaidi na zaidi kwa pongezi zilizopewa na chama tawala.
Tukio hili wewe tangu ufike hapa kwenye kata hii ya Nyachenda ni la mara ya ngapi?
Tangu nifike kwenye kata hii ya Nyachenda kwa kwetu tukio ni mara ya kwanza, na hivyo tumefurahi sana kwa sababu tangu tumefika kwenye kata hii ni mara ya kwanza kutokea jambo la namna ya kupongezwa kwa walimu lakini pia kupata ufaulu wa juu wa namna hii.
Nini siri ya mafanikio ambayo unaweza kuzungumza kwamba mpaka mnafikia kiwango hiki ambacho sasa mko juu ndani ya 10 bora mmo? Je, ni nini siri ya mafanikio ambayo unaweza kuelezea hadi shule zingine zikaweza kujifunza ambazo ziko nje ya kata hii?
Siri kubwa ya mafanikio hapa kwa matokeo haya zaidi ilikuwa ni mshikamano, ushirikiano wa kutosha, lakini pia swala ambalo serikali ilizungumzia chakula shuleni nalo pia limechangia kwa kiasi kikubwa kuleta mafanikio makubwa ya ufaulu mkubwa wa namna hii.
Changamoto ambazo unakumbana nazo, maana ukiwa mwalimu mkuu tayari sasa kuna changamoto mbalimbali ambazo unaweza kukumbana nazo. Nini ambazo unaweza kuzungumza changamoto?
Changamoto kubwa sana niliyoiona katika kutafuta matokeo haya makubwa ilikuwa ni swala la kuhamasisha juu ya chakula mashuleni. Hiyo ilileta kidogo changamoto, lakini tuliishinda na baadaye watu wakaendelea kula na matokeo yamekuwa mazuri sasa.
Asante. Na labda ushauri?
Ushauri tu kwa serikali, tuendelee kuhamasisha swala la chakula mashuleni, kwani linaweka ufaulu mzuri, watoto wanakula, wanapata masomo yanayotakiwa. Nadhani ushauri wangu ni huo kwamba tushirikiane, serikali unge mkono jambo hili la chakula mashuleni lisipotee bali lidumu zaidi na zaidi.
Kwa majina naitwa Otto Noel Taruma.
Ndio, tunaona kwamba kwa siku ya leo tayari sasa kuna kitu ambacho mnapewa pongezi kuonesha kwamba ushindi umeweza kuwepo. Nini siri ya mafanikio ya ushindi huo ambao mmeweza kuupata?
Kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii kuipata kuongea na wewe mwandishi wa habari. Siri ya mafanikio yetu kwenye shule yetu ni kwamba tumejituma sana. Tumefundisha kwa bidii, mpango tu mkakati tuliopanga tumefuatilia. Tukafanya kazi kwa bidii pamoja na kwa kushirikiana na wazazi na walimu, tukadhibiti kwanza utoro. Unajaribu kupata mafanikio na kisha inabidi uhakikishe kwamba utoro haupo. Watoto wanahudhuria shule, baada ya kuhudhuria shule, kwa kuwa tuna timu kubwa ya walimu, tukafanya kazi kwa bidii. Na hiyo ndio mikakati ambayo tulifanya.
Na ndio mafanikio.
Na ni kipi ambacho unakiahidi? Maana tunaona kwamba tayari sasa mwaka huu kidogo mmeingia ndani ya 10 bora. Je, na unaahidi nini kwa mwaka ambao utakao kuja?
Tunaahidi mafanikio makubwa sana kutokana na sherehe kama hizi zimetia moyo na tumefajika sana. Hao viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wamefanya kitu kizuri sana ambacho sisi wenyewe kimetuhamasisha, kimetupa nguvu, na tunaahidi kwa mbinu nyingi ambazo tumekwisha kuzipanga tutazitekeleza na tutapata mafanikio makubwa sana.
Changamoto ambazo unaweza kuzungumza, maana palipo na watu wengi basi kuna changamoto kulingana na wazazi nini na jamii inayozunguka. Nini changamoto ambazo unaweza kuzizungumza?
Changamoto ya kwanza kabisa ni utoro. Utoro ni changamoto kubwa sana kwa sababu utoro wenyewe ule utoro wa rejareja. Mtoto anaweza kaja leo, kesho asije. Kwa sasa mbinu ambayo tutaondokana nayo ni kuhakikisha tuna udhibiti huo utoro kama changamoto kwa kushirikiana na viongozi wa chama pamoja na serikali.
Labda ushauri unaweza kutoa ni ushauri gani?
Kwa wazazi, ushauri naweza kutoa ni kwamba tuhakikishe tunakuwa na ushirikiano. Tukiwa na ushirikiano tutafanya vizuri.
Labda upande nao wa labda viongozi ambao ni wa juu, mfano kama mratibu elimu kata, afisa elimu, napo unaweza kuzungumza nini juu ya mshikamano ambao labda unaweza kuwepo, au unapendekeza kitu gani ambacho unaweza kutoa ushauri?
Asante sana. Na hasa napendekeza kwa nikianza kwa afisa elimu kata, afisa elimu kata awe na juhudi kama hizo alizokuwa nazo, kwa sababu katika mwaka huu amefika katika vituo vyote kwa muda mwafaka, amekagua maandalio, amekagua maazimio. Kwa hiyo nilikuwa namuomba aendelee kukaza uzi. Haya, nikija upande wa maafisa wa elimu ngazi ya wilaya Kasulu DC, wamefuatilia sana swala hili la ufundishaji, na ningewaomba wasikate tamaa, wasilegeze kamba, waendelee kufanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba mikakati tuliyoipanga ya kata, ya shule na wilaya inatekelezwa.
Kiuhalisia mimi mwenyewe ni mdau wa elimu, lakini nachotaka kukizungumzia kwamba chama wametambua nafasi yao kama wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa mapokezi haya, baada ya kuona kwamba tayari ulipata taarifa kwamba ugeni utakuwa hapa katani, lakini japo kwa wewe ni mtendaji wa kijiji, manake wananchi wote wako hapa mahali kwako, nini ambacho sasa ulijisikia moyoni?
Nimejisikia nikiwa kama mwenyekiti wa wataalamu, nimejisikia vizuri kwa sababu walimu wamepambana, wamefanya vizuri, lakini pia chama nacho wakiwa kama wasimamizi wa ilani wametambua mchango wao ikiwa ni sehemu ya kuwatia moyo.
Changamoto ambazo unaweza kuzungumza, kwa sababu wewe una watu ambao mbalimbali unawahudumia kama mtendaji wa kijiji, lakini unajua tabia za watu jinsi zilivyo, nini changamoto ambazo unapambana nazo?
Changamoto kubwa ambayo tunapambana nayo ni mwitikio, ikiwa ni pamoja na mtazamo wa wazazi walio wengi kutotilia maanani swala la elimu kwa watoto wao.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimezungumzwa kwamba mara nyingi kuna watoto wanafaulu na hawafiki sekondari. Je, wewe hili unazungumzaje?
Kiuhalisia tunapambana, tunajitahidi sana kuhimiza wazazi wapeleke watoto shule. Lakini changamoto kubwa tunayokutana nayo ni kwamba wazazi wengi wanapeleka watoto shule kwa sababu ya hofu ya serikali, lakini baada ya kuwapeleka shule ule usimamizi wa watoto wao unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo wanaishia kwenda sekondari lakini hawawezi kuendelea, wanaishia njiani kwa sababu ya usimamizi mdogo wa wazazi na kusimamia watoto wao.
Na labda ushauri unaoweza kutoa ni ushauri gani ambao sasa kwa wazazi, labda kwa walimu, ni ushauri gani ambao unaweza kutoa?
Ushauri wangu kwa wazazi, kwa sababu tunatambua kwamba elimu ni mafiga matatu, ni mwanafunzi, ni mzazi, lakini pia ikiwa ni walimu. Tukija kwa upande wa walimu, wamefanya jitihada zao, wamechukua nafasi yao kama walimu, watoto wamefaulu kwa kiwango kikubwa. Nafasi iliyobaki ni kwenda sekondari, ambapo kwenda sekondari ni nafasi ya wazazi nao kuweza kuchukua nafasi yao kama wazazi, kuweka michango yao, kuweka nguvu zao, jitihada zao, kuhakikisha kwamba watoto hao wote waliofaulu kwa mwaka huu wanakwenda sekondari Januari.
Lakini tukio hili la shule hizi nne zote kuwa ndani ya 10 bora, labda tuseme japo kuwa kwamba utazungumzia sana labda shule yako au nini ndani ya 10 bora, labda tuseme kwamba ni tukio la mara ngapi kwenye upande wa kijiji chako?
Kwa upande wa kijiji sina kumbukumbu sana, lakini kwa miaka ya hivi karibuni kiuhalisia shule zetu zilikuwa ziko nyuma sana. Nikitolea mfano kwa shule ya msingi Nyakasanda kwa mwaka jana imekuwa shule ya 71 kati ya shule 75. Kwa hiyo kuwa shule ya 7 kiwilaya Ni jambo la kujivunia sana, lakini ikiwa ni pamoja na kuwapongeza walimu kwa jitihada ambazo wamezifanya kuhakikisha kwamba wanaivusha shule na wanaweka upande salama.
Lakini labda kuna kitu kimoja, labda upande wa afisa elimu ngazi ya kata, afisa elimu ngazi ya wilaya, pengine mkurugenzi na viongozi wengine wote na wadau wote wa elimu, nini ambacho naweza kuzungumza juu yao na ushauri au ombi, ni kipi ambacho naweza kuzungumza?
Nachoweza kuzungumza ni kwamba jitihada hizi ambazo zimetumika kuhakikisha tunapata nafasi hii zisiishie hapa, ziendelee, lakini pia ikiwa ni pamoja na halmashauri kuendelea kuwatia moyo walimu pale ambapo wanaweza, ili walimu wasikate tamaa, ikiwa ni pamoja na kuwatia moyo jitihada hizi ziweze kuendelea mwaka kesho, baada ya kuwa nafasi ya 7 kuwepo kwenye 10 bora, basi shule zetu ziweze kuwepo kwenye 5 bora.